Naam, haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati wako wa kunisikiliza nami pia kusema mbele zako, na ni kwa msaada na neema za Mungu pekee. Nimekujia na title kusema kwamba nguvu ya mtu iko katika ufahamu wake. Nguvu zako mwanadamu zipo kwenye ufahamu wako. Unafahamu nini? Unafahamu nini katika ufahamu wako, katika akili yako? Nini kimekujaa wewe? Basi hizo ndizo nguvu zako. Nitoe mfano huu kwa mtoto mdogo kabisa, mtoto mdogo kabisa ambaye haelewi kitu, hajapata taarifa kwenye ufahamu wake ya kwamba mnyama fulani ni mkali au nyoka ana sumu. Kama unaweza kaelewa hiyo jambo ya kwamba mtoto anaweza akacheza na nyoka na nyoka asimdhuru. Nyoka kabisa anaweza akacheza naye kabisa na nyoka asimdhuru. Lakini mtu mzima ukimwona nyoka tu, basi mbio zake hapo, kama ni mwoga basi utakimbia mbio nyingi sana, kwa sababu unajua nyoka yule ni hatari. Sababu ni nini? Kwenye ufahamu wako una hiyo taarifa. Lakini yule mtoto ambaye hana taarifa atacheza na yule nyoka asimwogope, atachukua pilipili ataweka kinywani, asijue kwamba ni chachu. Na anaweza asilie. Kuna mtoto mmoja nilimwona mahali alikula pilipili ya kulia, hana taarifa ya kwamba pilipili ni kali, kwa hiyo kila pilipili inaumiza kinywa, kwa hiyo inabidi ulie. Hana hiyo taarifa, yeye akaona tu ni kitu kama cha kawaida tu. Nasema kwamba kwenye ufahamu wako unafahamu nini? Nini ulichojaza kwenye ufahamu wako? Hizo ndio nguvu zako, na ndivyo ambavyo unaweza ukafanya maamuzi au ndivyo unavyoweza kuishi. Watu hivi sasa wamejaza taarifa kwenye akili zao kwamba mwanamke mwenye umbile sijui na namba 8, yani mwenye matako makubwa, mwenye makalio makubwa, basi yule anafaa kwa zinaa. Ndio maana mwanamke akipita tu wenye sura hiyo, basi unakuta vijana kazi zinasimama, shughuli zinasimama, akili zinasimama kufanya kazi, wanamwangalia huyo binti anayepita hapo. Lakini sababu ni nini? Kwenye taarifa umejaziwa kitu ovyo. Nataka nikupe mfano. Nilikuwa natazama filamu zamani, kuna filamu zinaitwa Bushman. Wale watu hawavai nguo, yani wanajifunika hapa mbele tu, kama wanawake wanajifunika huku tu. Hawatamaniani, wako uchi kabisa. Hivi wale wanatofauti gani na mwanadamu wewe? Sababu ni nini? Wewe umejaza taarifa mbaya kwenye ufahamu wako kwamba mwanamke anafaa kwa zinaa. Au nikupe mfano mwingine, alisema baba yangu Mbarikiwa, wazee wa zamani walikuwa wanawake wanajifunga tu kama visepe tu fulani. Lakini vijana wanafika hata miaka 28 hajawahi kuoa, lakini hajawahi kuzini. Mwanamke anaolewa hajawahi kuzini. Na wanaishi maisha ni kama uchi uchi tu, hawatamaniani. Taarifa, shida ni nini? Kwenye ufahamu wako umejaza taarifa mbaya ambazo mzungu amekuingizia. Mwanadamu sio huyo, mwanadamu sio wewe ambaye unahangaishwa na vitu vidogo vidogo kama hivi. Hivyo vitu yani vinakutinga. Kwenye ufahamu wako umejaza hivyo vitu, ndio maana vinaweza kukusumbua. Nguvu zako wewe zipo kwenye ufahamu. Nguvu zako zipo kwenye ufahamu. Nikupe mfano mwingine. Kwa mfano, umebanwa na haja ndogo. Unakimbia chooni kwamba nikichelewa naweza nikajikojolea. Ukifika chooni ukakuta ule mlango umefungwa, yani kwamba kuna mtu ndani. Mkojo wanakata pale. Haui na maumivu yale yale. Ina maana ufahamu wako umeshawaambia haiwezekani, haiwezekani kuendelea kwenda kumaliza ya haja. Haiwezekani kwa sababu ndani kuna mtu na hautajikojolea mpaka ule mtu atoke. Ukisikia tu mlango unafunguliwa, basi haraka haraka umekimbia. Sababu ni nini? Kwenye ufahamu wako umejaza taarifa ambayo umeambia ufahamu wako. Ukiweza kuchuni ufahamu wako, ukiweza kucontrol ufahamu wako, automatically utatenda kwa busara, utatenda kwa akili, utaamua kwa busara, utaamua kwa akili. Hakuna jambo ambalo litakusumbua. Mwanamke sijui mali nini, havitakusumbua, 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 havitakusumbua. Mimi namshukuru Mungu sana. Baba yangu Mbarikiwa ananikomboa ufahamu. Hanitishi jehanamu. Sio kwamba ipo ipo. Hatishi jehanamu. Akwambii mbinguni kuzuri, akwambii, anakupa faida tu kwamba fanya 1 2 3. Wokovu anakwambia wokovu ni njia nyepesi ya kuendesha maisha. Na mimi ndivyo ninavyoona, nisipoomba basi maisha yanaenda vibaya.
Nisipofanya ibada basi mambo yataniendea vibaya, sitapata taarifa nzuri sahihi ambazo zitaweza kunicontrol ufahamu wangu, kuzidi kuboresha ufahamu wangu na kubrush ufahamu wangu. Kama hivi sasa nipo hapa hemani. Niko hemani. Ili nizidi kubrush ufahamu wangu, nisikae huku nitapata taarifa mbaya. Taarifa mbaya ndio zinazoweza kuharibu wewe mtu. Ndio maana umeambiwa kwamba usiposoma basi maisha yataendelea. Kwamba mtu lazima asome, lakini sio kweli, sio kweli, sio kweli. Ni taarifa ambayo tumeingiziwa. Msomi nani ameendelea? Wanasema mchungaji lazima ukasomee. Lazima ukasomee. Taarifa. Taarifa. Petro alisomea wapi? Bwana Yesu alisomea wapi? Elia Mtishbi alisomea wapi? Aliendesha mambo, aliyasukuma mambo kwa namna ya ajabu, alisomea wapi? Msomi yupi umemwona yaani anaendesha mambo kwa ubora, kwa uzuri, kwa akili zake? Kusoma sio ndio kwa na akili. Kusoma sio ndio kwa na akili. Akili halisi, akili halisi ya mtu, ya mwanadamu ipo hemani, iko hemani. Huko ambako utabrashiwa ufahamu wako, ufahamu wako utaupdateiwa, ufahamu wako utafanywa upya, utafanywa upya, utafuta taarifa zote, utafuta taarifa zote, utafuta taarifa zote ambazo zilikuwa zinakutishatisha. Kuna mazingira unaweza ukapita unakuwa na hofu sana. Sababu ni nini? Ulishasikia taarifa kwamba usiku kuna kuwaga na majini, sijui usiku kuna kuwaga na wachawi. Lakini kabla hujasikia hizo taarifa, mazingira yako unapita. Lakini umepita mazingira hayo tena unakuwa na hofu. Hapa panakuwaga na kitu fulani. Hapa alichinjwa mtu. Unapita unaogopa. Lakini unaweza kupita mazingira ambayo aliwahi kuchinjwa mtu au kuna vitu hivyo vya ajabu ajabu, na kwa sababu huna taarifa ya kwamba mazingira yako kuna iko kitu, utapita salama na usiogope. Sababu ni nini? Kwenye ufahamu wako. Ngoja nisome kitabu cha Mithali hapa katika Biblia Takatifu. Mithali 3 kuanzia mstari wa 13. Anasema, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Mtu apataye ufahamu, biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani. Marijani ni madini ya thamani sana. Wala vyote uvitamanivyo unavyovitamani wewe havilingani na mtu anayetaka kupata ufahamu, anayetaka kupata hekima, anayetaka kupata utu halisi, anayetaka kupata ufahamu halisi ambao haujajazwa takataka. 16 anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni njia zake ni njia za kupendeza sana. Ina maana huyu mtu anaamua kwa usahihi, anafanya vitu kwa usahihi, njia zake ni za kupendeza sana, hakurupuki kufanya mambo, akili zake zimetulia, ufahamu wake umetulia. Babangu Mbarikiwa ni darasa la saba, darasa la saba, lakini mimi nimefika mpaka chuo. Lakini vitu anavyovisukuma, maneno anayotamka yanavyoingia kwenye masikio yangu, nasema hajanena kama mtu kama huyu. Ni maneno ambayo kuna vitu vingine nimevisoma shule, lakini yeye anavinena katika ulimwengu wa kawaida kabisa, hajasomea. Lakini hivyo vitu watu wanaenda kusomea huko. Mtu wa Mungu, komboa ufahamu wako. Komboa ufahamu wako uweze kuamua sahihi, waze sahihi. Hutaona kwamba kumdanganya mwenzio ni jambo la faida. Hutaona kwamba mwanamke anafaa kwa zinaa. Hutaona kwamba nikiiba nitafaidika. Hutaona, kwa sababu ufahamu wako unakuwa umebadilika sana. Nimalizie mstari wa 18 anasema yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamana naye naye, ashikamana naye naye. Anaheri anayeshikamana nini? Na hekima na ufahamu. Anaheri anayeshikamana na hekima na ufahamu. Hekima ndio Yesu mwenyewe. Hekima ndio Yesu mwenyewe. Lakini mada hiyo inahitaji kipindi pia, kwa sababu ni ndefu. Hii nikuelezee hekima ndio Yesu mwenyewe. Inahitaji muda. Endelea kunifuatilia, nitakuja na hiyo mada. Ujue hekima ni nini. Babangu anasema hekima ni kutenda jambo sahihi kwa wakati sahihi kwa namna sahihi. Yaani kufanya kitu kwa usahihi kwa namna sahihi kikaleta matokeo sahihi. Hii ndio hekima. Hiyo ndio hekima. Lakini jambo hilo linahitaji mada nyingine. Na kwa sababu umejaza taarifa tu kwamba hekima sijui ndio nini nini, hauwezi, hautaweza kuelewa taarifa. Umejaza taarifa mbaya. Mzungu hana nia nzuri na wewe. Mzungu hana nia nzuri na wewe. Ameharibu ubongo wa Mwafrika aone kwamba pasipo yeye haiwezekani. Pasipo haiwezekani. Wazungu wanatembea uchi tu, hawatamaniani.
Lakini Waafrika mmejazwa taarifa mbaya kwenye filamu, taarifa mbaya. Yaani unaona mwanamke amevaa kichupi basi akili inavurugika. Mtu wa Mungu, hebu mgeukie Kristo ukayafanye anayoyataka. Ukaishi katika namna hiyo, ufahamu wako ubadilike. Pambana sana kubadilisha ufahamu wako. Na ufahamu wako hautaubadilisha kwenye mipira au huko mtaani nje kwenye baa kwenye nini, kuishi huko mtaani, zaidi ya imani, zaidi ya kanisani. Au ufahamu wako ubadiliki kwa sababu hutazisikia taarifa sahihi za wewe ni nani, taarifa sahihi za ufahamu wako ulitakiwa uwaje. Na vitu hivi vinavyoanza kuingia kwako, huwa unakuwa mbishi sana. Lazima uwe mbishi sana kwa sababu haujazoea. Unakuwa mbishi sana kwa sababu hujazoea kwamba kitu kama hichi ndio hivyo, kwa sababu taarifa nyingi zimejenga ngome kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo kuja kupewa taarifa mpya ambayo ni sahihi, basi utakuwa mbishi kweli kweli. Lakini acha nikwambie kwamba kwa uwezo na neema ya Mungu Kristo Yesu inawezekana. Inawezekana. Mimi ufahamu wangu umebadilika sana na nazidi kumsihi Mungu azidi kunibadilisha sana ili kila ninalofanya nilifanye kwa usahihi. Nirudie mfano huu. Unapoenda kwenye haja ndogo, umebanwa sana. Unataka uende haja ndogo. Ghafla umefika kwenye kile chumba, kwenye kile choo, umekuta ndani kuna mtu, mlango umefungwa. Mkojo hautajikojolea pale, utakata. Ile haja itakata mpaka yule mtu atoke. Au uone njia nyingine ya kwamba naweza nikaenda kujihudumia pale. Ile hali ndio itajirudia tena. Kwa sababu nini? Kwenye ufahamu wako umewaambia haiwezekani hapa. Basi kila kitu kinakata. Ni kuache, nikutakie neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.